Sean Diddy Combs anakabiliwa na madai mapya ya ubakaji, unyanyasaji wa kijinsia na mateso ya kingono baada ya msururu wa kesi mpya kuwasilishwa hapo jana Jumatatu. Takribani kesi 6 ziliwasilishwa katika mahakama ya shirikisho ya New York na wanawake wawili na wanaume wanne. Kesi hizo zinajumuisha madai ya kuanzia mwaka 1995 hadi mwaka 2021. Walalamikaji hao ambao hawakutajwa wanadai kuwa baadhi ya unyanyasaji ulitokea kwenye sherehe za P Diddy ambazo zilihudhuriwa na watu mashuhuri na wasanii wa muziki. Mawakili wa P Diddy walikanusha madai hayo wakisema katika taarifa ya BBC kwamba hajawahi kumnyanyasa mtu yeyote kingono, mtu mzima au mdogo, mwanaume au mwanamke. Mmoja wanaomshtaki alisema kuwa alikuwa na umri wa miaka 16 alipohudhuria moja ya karamu katika eneo la Hamptons mwaka 1998. Katika kesi hiyo anaeleza kuwa alifurahi kupata mwaliko wa hafla ya P Diddy ambayo ilikuja kuwa hafla ya watu mashuhuri. Alisema kuwa aliwaona watu mashuhuri na wasanii wengi wa muziki alipokuwa akitembea tembea na akakutana na P Diddy alipokuwa njiani kuelekea bafuni. Alisema alianza kuzungumza na Diddy kuhusu kuingia kwenye tasnia ya muziki, ambapo alipoenda mahali pa faragha zaidi, anadai kuwa wakati wa mazungumzo hayo Diddy alimuamuru ghafla avue nguo. Kesi hiyo inajumuisha picha ya wawili hao wakiwa pamoja kwenye karamu, huko uso wa kijana huyo ukionekana kufichwa. Kulingana na shtaka hilo, P Diddy alisema kuwa ni utaratibu wa kupitia na ni njia kubwa ya kuwa nyota. Rapa huyo alimwambia kijana huyo kuwa anaweza kumfanya mtu yeyote kuwa nyota na akamwambia kijana ana muonekano unaofaa kwa hilo, kesi hiyo inasema. Kesi nyingine iliyowasilishwa Jumatatu ni pamoja na kuhusu madai ya mwanamke ambaye anadai P Diddy alimbaka katika chumba cha hoteli mwaka 2004 alipokuwa mwanafunzi wa chuo mwenye umri wa miaka 19. Mambo yanazidi kwenda hivyo licha ya mahakama kuamuru kwamba kesi ya P Diddy itaamuriwa mwakani mwezi wa 5, lakini kesi zingine pia zimeweza kuibuka sasa kumhusu ambaye rapa mkubwa kabisa kutokea kule nchini Marekani, P Diddy. Hii ni Global TV.
Kwenye maisha tunapitia mengi, vikwazo, changamoto, misukosuko na mikasa. Hayo yote ni katika maisha tunayoishi. Tuna mengi tuliyopitia, visa vilivyotuachia maumivu makali na majeraha yasiyofutika kwenye nyoyo zetu.
Inafanywa na maaskari magereza hapa, lakini central government pia wanajua. Ndio maana hata unapolalamika hawawezi kuchukua hatua hapo. Wao balozi ukimweleza, wao wanasema hawana hiyo. Na unapotoka jela hivi vitu vyote unanyang'anywa.
Global TV inakukaribisha wewe mwanafamilia, kama una mkasa, simulizi za kweli za kusisimua kuhusu maisha yako. Karibu share nasi kwa ajili ya kuburudika, kujifunza na kuelimika. Wasiliana nasi kwa simu namba 0752 68 12 91.